Tuingie katika ibada, watoto wa nyumba hii. Sikia hii, mbali na miujiza, tafuta kanisa mahali pa kukaa kujifunza neno. Have a church, have an altar where you say, hapa ndio kwangu, hapa ndio kwetu, hapa ndio madhabahu. What is happening outside is totally bad. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Sikia huo wimbo vizuri. Unajua, nimegundua ya kwamba watu wengi hata wale ambao wanatuongoza kwenye worship ama praise huwa wanaimba kisichowasaidia. Karibu nianze kutembea na nyaunyo kwa hii kanisa. Sikia huo wimbo vile unayo maneno yaliyomo, the content ya huo wimbo. Ukiimba huo wimbo ama wimbo wote unaimba, kabla uimbe huo wimbo, angalianga ni nini ambacho kimejifunza. Sijui mwenye aliimba hii wimbo Mungu alimtokea kwa njia gani. Mimi ni mmoja katika watenda kazi wa huo wimbo. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Inua sauti useme, mfalme mwema, mwaminifu, Baba weza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea, pokea Was, who is and will be. Kwa sababu ya uaminifu wake nasikia kwenye moyo wangu tu kumpa Baba sadaka za moyo wangu, kumtukuza anavyoweza na anavyofanya. Is able to do abundantly above. Hallelujah. Mwana huyu. Just bow your head down before the Lord. Tunasema oh, witchcraft is real. And witchcraft is the weapon that the devil is using in this last generation to finish up servants of God and the church. God has vindicated us. God has fought for us. God has blessed us. God has shown us through. God has been there for us. Just bow your head down and trust Him. Witchcraft is real. Witchcraft is real. And the devil knows very well that his days are numbered. Very many people are hovering all over the nations of the world. Churches are not growing. Pastors are dying. Servants of the Lord are dying every day because of witchcraft, because of enchantment, because of sorcery, because of divination. Uchawi umenyiba familia hatima. Watu wamekufa, watu wameangamia, watu wameisha kwa sababu ya uchawi. Mwana uliyekuja kwa miguu siku ya leo 2025 October 24th, there is a grace here to take you through to the other side of your life, where witchcraft, enchanters, sorcery and divination can never operate. There are people who are prophesying. Toa hao watoto wote nje, waende waochie hiyo vitu nje. Watoe nje wote. Watoto hao wote watoke nje kabisa. Watoke nje waende waochie hiyo vitu nje. Nje kabisa kule. This is very special for today. We received, we didn't know. We always receive. Nimeombea pastor mmoja. Just want you to bow your head down. Nimeombea pastor mmoja all the way from Eldoret. I don't know if he is watching me, I don't know. He found me on TikTok. Dada moja akatokea akakuja kumbariki. Akamfanyia budget. Na akaleta chakula na pesa. That was the end of that ministry. That man is down. He doesn't have a church. Kanisa liliisha, ndoa yake iliisha. Witchcraft imepenyeswa, imepeleka mizizi, imevaa mwili wa pasta. Mimi nimekuja kukusaidia. There is a God in this place that opens us to see what God has in store. We want to have a very powerful worship. Then we are going to fix witchcraft where it belongs. Sons and daughters, two of us, we received the gifts. Hata yangu sijaifungua. But behind it, God has vindicated us. The devil fears our tomorrow. The devil is not after our today. The devil fears our tomorrow. The devil does not fear your today. 10 to 70. The devil does not fear Our yesterday, the devil does not fear what we are today. Leo inaweza kuwa na kanisa ambalo liko chini ya watu 50 ama 100. But my tomorrow, hallelujah. Leo unaweza kosa kuwa una kazi na mapato, but there is a tomorrow, there is a tomorrow, there is a tomorrow, there is a tomorrow. Witchcraft is what God has put on the bottom of my heart to share with you. I want to lead you into a very powerful worship. From there, all of us shall bring witchcraft. Hata kama imetendeka hujazaliwa, iliua baba yako, iliua wengine, na wewe uko mzima, inatembea. Hata kama ni auntie yako, mjomba ama whatever, witchcraft must be under your feet in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu, tunaenda kumwabudu Bwana wa majeshi. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana kwamba unaweza mambo yote kwa sababu mwaminifu. Oh! Ah! Yeah. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana wa majeshi. Kwa hiyo tempo, no, not tempo but voice. Sakatalila kwa inua hiyo volume yako katika jina la Yesu. Ah! Uliniokoa Bwana. Inua mikono yako juu. Aliyeniokoa Baba, nimekuja Baba, wewe And believe God with me. Witchcraft must be under our feet. Sorcery, enchantment, divination under our feet. The power of God, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, the power that healeth, nguvu inayoponya, nguvu inayoponya, nguvu inayoponya. Father, in the glorious, powerful, gusa watu wako. Una mtu ambaye unataka kufungua, Bwana, mfungue tu leo, si kesho. Muujiza wake haukuwa wa wiki ijayo, ulikuwa wa wiki hii na Jumapili hii. Baba, watu wengi hatima zao, ndoa zao, familia zao, jamii zao, maisha yao imekamatwa na uchawi na uganga. Makanisa, watumishi, hata wale ambao wako genuinely serving you Lord, wameuawa kwa sababu ya malaika wa giza anayevaa mwili wa nuru. Save and heal somebody for the glory and honor of your name. Baba, umetuokoa tu wakati ambapo mitego ilikuja. Ulisema utatuokoa na mitego yote. Ulijua kutakuwa na mitego. Ulisema hata tukikunywa vitu vya kufisha hatutakufa. Ulijua tutakunywa, si kwamba utatufunulia tusikunywe. Ulijua tutakunywa lakini hatutakufa. Baba, huwa unaachilia vikuje ndio tujue sisi ni wanadamu tunayekutegemea wewe. Utukufu na sifa na adhama zikurudie. Utukufu na sifa na adhama zikurudie.